Victims of a land grabbing involving 4,000 hectares within Mlolongo's Mulinge farm are a worried lot. The perpetrator are said to have infiltrated even the local police post. Their modus operandi involves deploying goons to intimidate anyone who dares approach the contested land. Among the victims ensnared in this web of deceit is a retired army major. A victim of this land grabbing saga, the retired Major Kenya Army Dominic Sila Mutungi, found himself caught in a web of deceit, struggling to reclaim what rightfully belongs to his family.
Na Jemedari Mulinge akiwa waziri wa ardhi na mipangilio ya settlement ya raia ya Jamhuri wa Kenya. Lakini kutoka miaka ya mid 90s wahuni, majangili, matapeli wamekuja wakitumia wahuni na vinyangarika wengine wako na mapanga, nyundo, pikipiki na panga zilizotiwa makali na mara kwa mara bunduki ya kutishia wenye ardhi waliopewa na serikali.
Tulikuwa na security ambayo tulikuwa tumepewa, imetusaidia mpaka tukajua shamba ya polisi iko pande gani, na tukaenda tukachukulia title, ile title ya polisi ambao sasa hivi mimi ndio niko nayo, na tungependa tuje kuipeana officially, tupatie waziri ndio na tumulete kwa ground aone hiyo shamba iko pande gani.
Like me, I bought well over 20, 26 plots, but I'm not able to get even one because I found all of them have been occupied.